Unakimbia nini?
Hamna dada.
Ehe.
Kuna kitu nimekisahau nilikotoka.
Baada ya kuniona mimi umesahau, si ndio?
Hapana.
Ila
nilikisahau tu.
Pesa ya watu umechukua. Pesa hujaleta. Ulitakaje?
Yaani unavyoona huu mguu ndio nilikuwa naenda kufuata hela hivi saa 12 12 nikuletee.
Sasa mimi nimechambwa hapa nilipo, sijavaa nguo, nipo uchi. Hela ya watu naileta lini?
Hivi inaoneni hapa ndo naandamana kwamba naomba nielewe kwa sababu hivi mguu ndo nilikuwa naenda kufuata hela. Sababu ile kazi ambayo nilikuwa nimetarajia ile kazi maana nimekuta ile kazi nimefanya lakini mpaka leo sijalipwa hela. Kuna kibarua ambacho nimekifanya ndio nimeahidiwa mpaka yaani ile asubuhi niambia ni mida saa 10 10 hivi niende nikafuata, na ndio maana kuta hapa nimekutana na wewe, nilikuwa naenda kufuata hela ili saa 12 mimi nikuletee.
Saa 12 jioni. Ulivyozoea kukimbia magari ya mikopo na mimi ulitaka kunikimbia, si ndio eh?
Hamna, sikuwa na nia ya kukimbia dada.
Kumbe ulikuwa unafanyaje kama sio kunikimbia? Tusigombane. Tusigombane. Uchelewe kulia wewe ku mama mimi alikuwa ananifanyia hivi, mama alikuwa ana wewe.
Nadhalilishana dada sasa kwa mikopo kweli dada.
Ah, ndo nimeshakwambia. Kichwa changu kibovu nakijua. Sio wa kuuliza, sio wa kuhadisiwa. Unajua kichwa changu.
Sawa. Mimi nakuelewa dada.
Saa 12 hela yake, saa 2 mwenyewe nimpe. Sitaki ukorofi na wewe.
Ndio, sijali dada.
Saa 12 hela watu iletwe.
Haina shida, inapatikana. Dada anajua vizuri. Akianza vitimbi vyake alota hatuelewani hata kidogo. Lakini damu nzito kuliko maji. Nimemdanganya hapa kwamba kuna sehemu nda kufuata hela, lakini sina kazi wala sina sehemu yoyote kwamba nina hadi kusema naenda kufuata hela. Namjua ile saa 12, lakini mimi ndugu yake siwezi kunifanya chochote.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Ndio. Au kwa nataka uendelee kubaki nyumbani kwangu.
Mwambie shoga yangu.
Nakusikia nataka kuendelea kubaki nyumbani kwangu.
Shem.
Vipi Shem?
Safi mambo.
Poa tu mzima.
Mzima.
Tausi mambo.
Poa.
Tausi, unamjua huyu?
Ah. Ni mkaka tu ambaye anakujaga mara nyingi nyumbani hapa. Alafu anachongea hata sikielewi. Labda leo atakuwa na point.
Shem vipi?
Nimekuja kuonana na Tausi.
Kwani mnajuana?
Eh, huyu ni jirani yangu pale nyumbani, mpangaji mwenzangu. Na amekuja hata siku hata mwezi nahisi bado hajafikisha vizuri.
Kumbe na wewe unafahamiana na Tausi eh?
Eh, shoga yangu huyu.
Ah. Ni jambo zuri basi.
Ah, poa Tausi, ngoja basi mimi niende.
Haya, poa.
Ila Shem, na maongezi na wewe ukirudi nyumbani tutafuta.
Mimi?
Eh.
Na sawa basi. Vipi Tausi?
Poa.
Ah, samahani. Unajua nimekuja hapa takribani kama mara tatu mara nne hivi. Sikuweza kufanikiwa kukukuta. Zaidi tu nilikuwa namkuta mdogo wako. Nimeongelea baadhi ya mambo kuhusiana na yeye na kuhusiana na wewe pia. Lakini nashukuru pia hata leo nimekukuta kwa sababu sikutegemea kwanza. Afu isitoshe japokuwa haujajiandaa pia kukutana na mimi, ila angalau naomba hata dakika moja au dakika mbili ili uweze kunisikiliza. Unajua Tausi, haya maisha tunaishi Kila mmoja na mawazo yake na fikra zake. Lakini kumbuka pia hata hao ambao waliofanikiwa kuna watu nyuma yao. Na isitoshe bahati hujaga mara moja. Tausi, ungenisikiliza mimi kitu gani ambacho nataka kuongea na wewe, ungenipa muda wako angalau ukajua bwana Ibra anataka kuongea nini na wewe, huenda mpaka sasa hivi usingekuwa hapa. Huenda mpaka sasa hivi mawazo ambayo ulikuwa nayo ya kutumia mwili wako kwa ajili ya kuingiza pesa, ya kutumia sijui kugombana na watu, kuonekana mtaani unafanya fujo, unakunywa pombe, huenda hata asingetokea haya mpaka sasa hivi. Lakini hutaki kujali hilo. Wewe unachojali ni pesa. Unajua utu una thamani sana kuliko hata hiyo pesa ambayo unayo ipa kipaumbele wewe. Sawa, leo nitakupa shilingi 10,000. Lakini 10,000 kufikia kesho haipo, imeisha. Pesa inatafutwa kila siku, lakini utu wa mtu una thamani sana. Mwonee huruma basi hata mdogo wako. Unamfundisha nini? Tausi, wewe umekuwa ni mtu ambaye mdogo wako unamwacha na njaa, anaona unaingiza wanaume kila siku, kila muda. Unadhani anafikiria nini? Jali basi hata kuhusiana na mdogo wako. Jali kuhusiana na maisha yako, jali kuhusiana na mwili wako. Leo hii unaona raha kufanya hivyo unavyofanya, lakini kesho na kesho kutwa ukija kupata matatizo, kila mtu hapa atakukimbia. Kuna magonjwa ya zinaa, Kuna mwili wako kuchoka, unahitaji kuwa na mtoto, unahitaji kuwa na familia, maisha yako inabidi yawe mazuri. Tausi, unajenga nini? Ila sawa, japokuwa naongea yanaingilia huku yanatokea huku, ila angalau ungekaa ungefikiria kitu gani ambacho unachomaanisha, basi ungenielewa. Tausi, kesho na kesho kutwa kuja kuzikwa, omba Mungu uzikwe kwa uzuri, ila usizikwe kwa mabaya, kwamba bora tumzike yule. Usifanye hivyo Tausi. Haya maisha, chagua njia sahihi. Na pia siku ukiwa na muda, ukiona kabisa kwamba unahitaji kuongea na mimi, basi utanitafuta. Anapokaa rafiki yako Sham, mimi ndio nimepanga pale. Kwa ukiona kwamba unaweza kuongea na mimi, basi utanifuata. Lakini pia usipoona kwamba mimi sina umuhimu kwako, basi unaweza kupuuzia kwenye hilo. Ila ni muhimu sana. Na ulisema kwamba kila ukikutana na mimi ukitaka kuongea na mimi ndio nakupa 5,000, si ndio? Sasa leo sikupi 5,000. Leo nakupa shilingi 10,000 kwa sababu umenisikiliza. Na hii pesa nakupa kufikia kesho nadhani hutokuwa nayo tena. Utahitaji kupata nyingine. Sasa ni bora ukatengeneza maisha mazuri kupitia pesa ambayo unayoipata kwa halali. Na sio hivyo unavyofanya. Hii hapa pesa.
Oh, ah, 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 mm. Dunia simama nishuke, yamenishinda ya duniani. Lipi nifanye, lipi niepuke, nakosa amani. Nyumba imekuwa dangulo, wanapishana tu mabwana. Achagui pa kuweka kituo, wakubwa wadogo na wachanganya. Ushirikina, udangaji, sifa zake yeye. Kausha damu, ulewaji, sifa zake yeye. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo? Mariam, njoo kwanza. Unatoka wapi mwanangu, unajua kali?
Nimetoka hapo rafiki yangu hapo mtaa huu wa pili kutoka kwetu unaofuata huu wa pili wa hapo kati hapo. Mtaa gani unaitwa huo? Unaitwa mtaa gani?
Hadi jina lenyewe tena nishalisahau kwa kuwa yaani nimecheza rede mama, yaani mpaka nimesahau mpaka jina.
Kwa hiyo huogopi kupotea, maana hata mtaa wenyewe hujui, huogopi kupotea.
Mama, mtaa naujua. Mimi naujua huo mtaa.
Sasa mtaa unaujua, mbona hutaji jina?
Nishausahau.
Yaani unaacha ukaa chini mwanangu ukasoma, unaenda kucheza.
Sasa mama, kucheza rede si mama, si lazima kukunjua mwili.
Mitihani inakaribia. Kumbuka umekaa sana nyumbani mwanangu. Shule ulikuwa hutaki. Sasa hivi naona kidogo kuna una mwamko wa kupenda shule. Kazana kusoma. Michezo haikusaidii chochote mwanangu. Sawa? Alafu uwe msichana. Sasa hivi hiyo michezo yako ya kurukaruka hiyo ipunguze. Si unanielewa mwanangu?
Nimekuelewa mama.
Michezo ya kurukaruka ipunguze. Sio mara umetoka umerudi shule, mara umeenda kwa rafiki nani, sio rafiki gani, rafiki gani. Soma. Ukirudi shule, kula chakula, umemaliza, umeosha vyombo, tayari. Ingia ndani, chukua madaftari yako jisomee. Sawa?
Sawa mama.
Sisi tunazeeka, mimi na babako tunazeeka sasa hivi. Na mtoto si unajua uko wewe peke yako.
Naelewa mama.
Unaelewa eh? Tunakupenda. Michezo ya ajabu ajabu kucheza na wanaume yani achana nayo, sawa? Uwe msichana. Na katika hatua zako unazokuwa kwa kuniambia ni mimi, sio baba, sawa? Mtoto wa kike rafiki yake mama. Si unanielewa?
Naelewa mama.
Sisi muda wowote saa yoyote tunaweza tukafa tukakuacha wewe. Haya, tunakuacha na lipi? Maana hatuna mbele wala nyuma, maisha yetu kila siku kugombana na babako, si unatuona? Lakini hayo yasikuumize kichwa, sawa? Tutagombana, tutaenda, itafikia kipindi tutakaa sawa, sawa eh? Ila kazana kusoma mwanangu, kazana kusoma.
Sawa mama.
Utakaposoma wewe, mimi labda bado utanikuta wewe tayari umeshakuwa mwalimu kwa dokta, mimi sina kula au utaninyima? Ushakuwa mwanajeshi, umevaa migwanda yako, umeshikilia mtutu, unakuja kunitishia hapa nyumbani eti. Unakuja na kifuko, mimi napokea, si tunakula na baba. Basi badilika mwanangu, sawa? Sasa mimi nimetoka sokoni, kuna mboga ndani, nenda kakatekate upike. Najisikia vibaya leo.
Sawa mama.
Haya.
Vipi Shem?
Poa tu shemeji yangu. Niambie.
Shem, samahani kwa hiki ninachotaka kukuambia, kama atakuwa nimekwaza utanisamehe.
Sawa, ondoa shaka tu niambie.
Nataka nikwambie kuhusu yule Tausi. Kwani umefahamiana naye vipi yule Tausi?
Tausi. Unajua siku ya kwanza namuona Tausi ni siku ambayo nilikuwa natafuta chumba, nilikuwa na dalali. Kwa hiyo tumetembea tembea, sasa nilikuwa barabara ya pili pale. Alipita Tausi. Alikuwa yuko busy anaongea na simu. Kwa hiyo nikawa nimemuona, akatusalimia pale, akawa kapita. Ndio hiyo siku ambayo nimeanza kumfahamu Tausi.
Maana yule Tausi hapa mtaani, yani ana skendo chafu. Yaani yeye 200 twende, 100 twende, ili mradi yeye pesa. Sasa shemeji yangu nilivyokuona kule nimeogopa.
Usije na wewe ukaanza kujipeleka peleka pale. Sasa hivi maradhi mengi shemeji yangu.
Ni kweli shemeji yangu unachokisema. Tausi yuko hivyo. Lakini mimi niko ndoa ya shaka, niko ndoa ya wasiwasi. Unajua mimi nimemfahamu Tausi, haina maana kwamba ndio takuwa hivyo ambavyo unavyofikiria. Mimi nimemfahamu mtu kwa sababu ya kupeana hai, kusalimiana, hivyo yani kusaidiana baadhi ya mambo, ikiwa kama ni mtu ambaye tuko mtaa mmoja, sehemu moja, tunaweza kusaidiana. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi ni Watanzania, ni wazalendo. Kwa hiyo kuhusiana na hilo, ondoa shaka kabisa. Ni kuweka tu amani, upendo basi, ila sio hivyo kama unavyofikiria.
Haya shemeji yangu, ila kama ukitaka kidadadada mimi na mashoga wengi naweza nikutafutia ukawa naye, maana kwa jinsi ninavyokuona shemeji yangu, wewe ni mtu ambaye yani pendi mambo mengi, afu mwenyewe mpole. Yule Tausi hata hakufai shemeji yangu. Tena hakufai kabisa, yani hakufai.
Shemeji yangu bwana, eti ule sio vitu vyangu, unitafutie. Sawa, mimi nimekuelewa. Japo mimi pia nina uwezo wa kutafuta msichana yote ambaye nitakayempenda na kuongea naye na akanielewa. Ila kuhusiana na Tausi wala usijali kabisa, yani ondoa shaka, ondoa wasiwasi. Hakuna chochote kile kinachoendelea shemeji yangu. Sawa.
Sawa shemeji yangu, kwa umenielewa, samahani lakini kama atakuwa nimekuuzi.
Unajua sio wewe tu, hata dalali pia aliniambia kuhusiana na Tausi. Kwa hiyo hapo ndo najua kweli shemeji yangu unanipenda na hutaki nipate madhara katika mwili wangu au pia watu wanichukulie tofauti. Kwa hiyo haina shida shemeji yangu, mimi nimekuelewa.
Sawa.
Vipi lakini jamaa yupo?
Huyu sita wakarudi, maana mimi ndo nimetoka kule mida si mrefu. Na sitakuwa yupo ndani.
Basi mkumbushe saa 10 wananchi tunacheza.
Kwa shemu na hiyo Yanga.
Mimi Yanga pia.
Kwa hiyo ndani yote Yanga.
Yanga.
Yaani sisi tukifunga humu tunanunia soda wenyewe kwa wenyewe.
Kwa hiyo mwambie kabisa, unajua mimi masuala ya kukaa nyuma kwenye kibanda umiza sikiwezi, yani siwezi kabisa. Kwa hiyo mwambie kabisa, bwana wewe, saa 9:30 tuondoke tuende kwenye kibanda umiza. Kwa nani huyu? Alimpeleka kwa dada mmoja anaitwa kwa dada mmoja anaitwa nani huyu? Kwa dada Aisha. Hapa nyuma tu hapa ana kibanda chake umiza hicho. Kakitengeza vizuri sana. Kwanza kuna feni nyingi, viti vile kavipangilia vizuri, kuna TV za kutosha. Yaani pale wanaonesha mechi za Tanzania na za nje pia.
Basi sawa, kwa kuwa umepaona pazuri tutakuwa tunaenda wote.
Haya bwana.
Maana mwenyewe sibaki nyumbani, kae peke yangu. Tunaenda wote.
Kwa hiyo wewe mgumu au si mguu pia?
Yaani mgomo si mguu pia.
Hiyo kali sana. Kwa mwambie basi ajiandae bwana, maana pale kwa Aisha watu wanajaa kweli kweli yani. Yule dada yule dada na watu.
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, Tausi sasampa.
Tausi, mimi nimekuja bwana, sijaja kwa ugomvi, sijaja kwa shari. Kuja kwangu bwana, pale nyumbani kuna vijana kama wawili hivi walikuja kwa ajili ya wanaongea masuala ya kutaka kukuoa, yani wanataka kutoa posa, ila hao vijana kila mtu kaja kwa wakati wake. Hao vijana mmoja anaitwa Kisome, mmoja anaitwa Ibra. Nikaona bora nije, inawezekana labda ukaona wajua, na katika Kisome na mwenzie Ibra nijue nani unayempenda katika hapo mwanangu Tausi.
Haki ya Mungu kuwa yaone sio magorofa. Aliniambia mwalimu mama mimi. Yaani mimi nikajua mjomba umekuja hapa umekumbuka dada yangu mimi kule toka tumzike hatujai kumjengea, miaka inakatika. Awe unaleta masuala ya kuolewa. Anakuambia mimi nataka kuolewa nani? Eh?
Mimi sina shida ya kuolewa wala sitaki kuolewa. Sijui unanielewa mjomba? Alafu huyo Kisome huyo ananitafuta. Maana siku nyingi sana. Toka niambia wote Tausi mimi nataka kukua, nimwambia sitaki. Yeye na mke wake anataka kunioa mimi mke wa pili. Anajitangazia ndoa ndoa ndoa. Mwisho wa siku anajitangazia mpaka tarehe. Anikome. Mimi sitaki kuolewa naye. Alafu huyo Ibra sijawahi kumwambia I love you wala kumwambia I love you too. Sijui unanielewa? Simpendi, sijawahi kumpenda na sijui kama nitakuja kumpenda. Sijuani naye jamani. Sitaki kuolewa.
Mwanangu Tausi, mimi ningependa ustilike, ningependa uolewe kuliko kudanki danki. Hii kwa kweli mwanangu Tausi si nzuri, na ndio maana nimekuambia nimekuja kwa upole ili unisikilize nikiwa kama mzazi wako. Sasa Tausi, mpaka lini?
Eti kustilika. Kustilika wewe unakujua wewe. Aliyekuambia kwamba mtu ambaye hajaolewa hajastilika nani? Yaani mimi hapa nimestilika tosha. Yaani nilivyostilika mimi tofauti na huyo aliolewa. Sijui unaelewa. Alafu mjomba, mbona unalazimisha sana wewe? Kama unaona hiyo stara ni kuolewa, umeshamstiri mtoto wako huko, amestilika, ameolewa, amepata ndoa yake. Mimi sitaki. Alafu kama unaona mahali ya mwanao imeisha, unataka tena mahali yangu mimi uanze tena mambo yako, sitaki. Kama vipi olewa wewe?
Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi, mtani anatamba. Tausi, Tausi, Tausi sasampa. Tausi, Tausi.